Это дрон?
Да. Самолет низко так не летит и без звука. Это дрон.
А куда он ебашит?
Уходит от ПВО.
Бля, это мой сон.
По соседству рядом. Тут пипец.
Sasa hivi karibuni tumeshuhudia ndege mbili za Urusi, hizi ni AWACS A50 zikitunguliwa na Ukraine. AWACS mbili ndani ya mwezi mmoja, hii ni hatari. Sasa hizi AWACS ni moja kati ya ndege muhimu sana kwenye jeshi la Urusi na zinatakiwa kuwa na ulinzi mkubwa sana. Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV show ambayo bado inajiuliza ni silaha gani ambayo Ukraine wanaitumia kutungua hizi ndege za Urusi, na kusema ukweli bado haijapata jibu. Sasa kama uzijui ndege aina ya AWACS, maana yake ni Early Warning and Control Aircraft. Yani hizi ndege zinatumia rada yake kubwa ambayo ni hiki kitu cha duara hapo juu kuangalia eneo kubwa sana na kuwapa taarifa wanajeshi kuhusu mienendo ya maadui, kujua ndege za adui ziko wapi na zinaelekea wapi, makombora yake pia yako wapi. Lakini pia hizi ndege zinaweza zikafanya ujasusi wa signal, yani signal intelligence, SIGINT. Sasa swala la kuja ni kwa nini unahitaji ndege kama hizi kufanya hii kazi? Unakumbuka nishakwambia rada huwa inafanya kazi kama tochi, yani kama mwanga wa tochi. Hii inamaanisha ili rada iweze kuona mbali lazima iwe kwenye sehemu yenye mwinuko, kwa mfano mlimani. Na hata kama ukiweka rada yako sehemu tambarare, ni muhimu isiwe inazibwa na vitu vingine kama miti au mlima. Lakini bado kuna tatizo moja. Tunajua dunia ni duara. Pole kwa wale ambao bado wanaamini dunia ni flat. Kwa hiyo kama dunia ni duara, hii inamaanisha hizi rada za ardhini haziwezi zikaangalia chini. Yani inamaanisha baada ya umbali fulani ardhi yenyewe itaziblock hizi rada, kwa hiyo range yake itakuwa ndogo sana. Sasa ili kuongeza range hizi rada, ndio maana huwa zinaangalia juu. Lakini tatizo ni kwamba jeti za adui na makombora yanaweza yakapaa chini chini na zikatumia advantage ya earth curvature na zikafanikiwa kufika hadi kwenye target yake bila kuonekana na hizi rada. Na hapo ndipo hizi ndege za AWACS zinakuja, kwa sababu hizi ndege zenyewe zinaweza zikapaa na rada yake na inaweza kuona eneo kubwa sana kuliko rada ambazo ziko ardhini. Mfano mzuri ni kama mtu amue kuweka taa yake juu ya singboard na mwingine amue kuweka taa yake kwenye floor. Kwa hiyo nadhani utajua taa ipi mwanga wake utasambaa sana. Sasa kwa kuwa hizi ndege huwa zinapaa juu na rada yake inaangalia chini, hii inamaanisha hii ndege inaweza ikaona zile ndege au jet ambazo zinapaa chini chini kuepuka zile rada za ardhini. Kwa hiyo hii ndege inaweza ikatoa taarifa kwa wanajeshi kuwa ndege za adui zinasogea na ziko sehemu gani, ili waweze kuelekeza mifumo ya ulinzi wa anga au kutuma jet ambayo inaweza ikazintercept hizi ndege za adui. Na AWACS pia zinaweza zikakusanya signal intelligence au SIGINT, yani kusikiliza frequency mbalimbali na kujua rada za adui ziko wapi. Na sasa ukiziona hizi ndege za AWACS unaweza ukasema hizi ni ndege ambazo ziko slow sana, hazina uwezo wa kufanya manuva hatari angani na hazina makombora ya kujilinda na adui. Swali ni je, zinawezaje kujikinga na makombora ya adui akiwa anazishambulia au akituma jeti ya kudili nazo huko juu? Sasa mbali na hizi ndege kuwa na uwezo wa kuona mbali na kutambua silaha za adui ziko wapi, hizi ndege bana zinaweza zikafanya mashambulizi ya kielektronic, yani electronic warfare. Sasa zinaweza zikatumia rada yake yenye nguvu sana kujamisha rada za adui na zikashindwa kabisa kupata lock ya kufyatua kombora la kuifuata hii ndege. Hii ni electronic warfare na ni somo refu sana ambalo nadhani siku moja nitaliandalia video yake. Sasa ndege za Urusi zinazofanya hii kazi ya AWACS ni hizi zinaitwa A50. Jambo la kushangaza ni kwamba mwanzo wa vita hatukuziona kabisa hizi ndege zikiwa zinafanya kazi. Yeah, tukajua labda Russia bado haijacommit asset zake zenye thamani sana kwenye hii vita. Sasa sijui sasa hivi nini kimebadilika hadi tumeanza kuziona hizi ndege za AWACS zikiwa zinapaa kwenye anga la Ukraine. Labda ni kwa kuwa sasa hivi Russia wanataka kuchukua utawala wa anga la Ukraine, ndio maana tumeanza kuziona hizi ndege za AWACS zikiwa zinapaa Ukraine. Na mpaka sasa mbili tayari zimeshatunguliwa na Ukraine. Swali kubwa ambalo tunajiuliza ni silaha gani ambayo Ukraine wameitumia kushambulia hizi ndege za AWACS za Urusi. Sasa Ukraine wenyewe hawajasema ni silaha gani ambayo wametumia, hata Russia na wenyewe hawajasema ni silaha gani ambayo imeangusha hizi ndege zao. AWACS ya kwanza ilitunguliwa kwenye sehemu inaitwa Azov Sea, na ya pili na yenyewe ilitunguliwa kwenye sehemu inaitwa Azov Sea, lakini upande wa kusini, na hapa ni mbali sana na kwenye eneo la vita, na ni mbali zaidi na sehemu ambayo unaweza ukaweka makombora ya ulinzi wa anga kama Patriot. Yani hii sehemu iko mbali sana na range ya Patriot.
Ya, na watu wengine wanasema labda ni kazi ya jeti ya F-16 ambazo Ukraine wameahidiwa kupewa. Okay, mi kitu ambacho nataka kuwakumbusha, kumbuka hii ni AWACS. Inaweza ikaiona F-16 ikiwa mbali sana, yani kitambo sana, hata kabla ya F-16 haijaiona hii ndege. Na hata kama ni kazi ya F-16, je, itakuwa inatumia kombora gani lenye range kubwa hivi? Tuseme labda ni Amlam 6C. Hii ndo kombora ambayo Ukraine wanaweza kapewa. Hii inamaanisha ili iweze kupata target yake lazima ipae juu sana, ambapo rada za ardhini zinaweza zikaiona hii jeti ya F-16 na kuitungua. Kwa hiyo sidhani kama hii ni kazi ya F-16. Na watu wa Patriot mtandaoni wanasema range ambazo zinatangazwa public huwa sio za kweli. Patriot ina range kubwa zaidi ya hii. Ya, inaweza ikawa kweli, lakini sidhani kama inaweza ikawa na tofauti kubwa sana. Na kitu kinachonifanya niondoe hii Patriot ni kwamba nikicheki hii video ambayo inasemekana eti inaonyesha wakati ambao hii silaha ya ulinzi wa anga ya Ukraine ikishambulia hii ndege ya AWACS ya Urusi, tunaona vitu vingi sana hapa. Kwanza hii ndege ya AWACS inayoshambuliwa inaonekana iko chini sana, na pili ni kama inashuka chini kutua. Swala la tatu ambalo tunaliona hapa ni kwamba hii ndege inatoa flare. Unajua ule moto ambao huwa unachanganya makombora yanayofuata joto kulipua ndege. Sasa kwenye hii video tunaona hili kombora limelipuka na flare na sio ndege. Kombora lingine ndio linafanikiwa kulipua hii ndege. Okay, swali ambalo najiuliza mimi ni kwa nini ile kombora la Patriot limedanganywa na flare? Sababu hili kombora huongozwa na rada na halitumii joto kufuata ndege na kuilipua. Kwa hiyo hii inamaanisha hili kombora haliwezi likadanganywa na flare, kwa sababu hili kombora halifati joto, linafuata rada inavyoielekeza. Ya, labda Ukraine wana version nyingine ya makombora ya Patriot ambao hatuijui, ambayo yanatumia infrared kutrack target zake. Oh, na ile Amlam ya F-16 ambao watu wanasema na yenyewe bana inatumia rada kuongozwa, kwa hiyo haiwezi ikadanganywa na flare, haifati joto. Sasa tukiachana na F-16 pamoja na Patriot, kuna nini kingine ambacho kinaweza kufanya hii kazi? Ya, mi nadhani hii inaweza kuwa ni friendly fire, yani Warusi wenyewe ndio wametungua hii ndege. Ya, najua unashangaa sana. Okay, ni kitu kimoja kuwa na jeshi lenye silaha nyingi na za kisasa zaidi, lakini ni kitu kingine kuwa na network ya hizi silaha yenye uwezo wa kutumiana taarifa za muhimu kama kutambuana ili kufanya mashambulizi yenye coordination. Na mara nyingi historia imetuonyesha mifumo ya ulinzi wa anga ya ardhini huwa sometimes inashindwa kutambua nani adui, nani rafiki. Na sio tu kwa Urusi, hata Marekani wenyewe ambao network yao ya silaha iko vizuri sana, lakini tumeshuhudia Patriot ikitungua jeti zao wenyewe. Na hata kuna tukio moja ambao huu mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot ulifanikiwa kulock target kwenye jeti ya Marekani na ikataka kabisa kufyatua kombora kulipua hii jeti, lakini rubani aliwahi kuilipua hii rada ya Patriot kabla haijafanya hiki kitendo. Kwa hiyo haya mambo hata sometimes Urusi huwa yanatokea, na hasa kwenye hiki kipindi ambacho wako vitani. Haya matatizo yanaweza katokana labda na operator wa hii mifumo hawezi kutofautisha signal ya ndege ya adui na ndege ya rafiki, friend or foe, au labda hizi ndege unakuta zimefanyiwa service au matengenezo baadhi. Sasa baadhi ya mifumo yake kwenye network inakuwa imebadilishwa. Hii inaweza ikaleta shida na inaweza ikachanganya IFF, na muda mwingine hata hii IFF unakuta haifanyi kazi. Kwa ndege yako unakuta haionekani kama ni adui au ni rafiki, kwa hiyo inaweza ikatunguliwa. Lakini pia trick za vita za kielektroniki za Ukraine zinaweza zikachanganya hizi IFF za Urusi kutoa signal ambazo hazieleweki, na mwisho wa siku wanaweza wakatungua ndege zao wenyewe. Yeah, na hiki ndo nadhani ndo kitu ambacho kimetokea hapa. Russia watakuwa wametungua hizi ndege wenyewe, kwa hiyo ndio maana kuna taarifa chache sana. Na kwenye hii vita kuna ndege nyingi ambazo tunajua Russia wamezitungua wenyewe. Jet kama Su-35 ya kwao wenyewe walitungua hivi karibuni. Kwa hiyo hii inawezekana kabisa. Lakini tusiishie hapo kufikiri, huenda labda hii ni silaha mpya kabisa kwenye uwanja wa vita ambao hatujui kama Ukraine wanayo. Kwa mfano, kuna makombora ya masafa marefu sana yanayotumia engine ya jeti, yani air breathing missile, ikiwa na teknolojia ya stealth, kwa hiyo ni ngumu sana kuonekana kwenye rada za AWACS. Na wakati ikikaribia AWACS ina activate infrared ili kutrack joto la hii ndege kwa ufanisi zaidi. Haya yote sio najitungia, Marekani ana kombora kama Meteor ambalo linaweza likafanya haya yote.
Lakini pia vipi kuhusu drone yenye teknolojia ya stealth? Hii inamaanisha inaweza ikasogea karibu sana na hii ndege bila kuonekana, na inaweza ikafyatua kombora na kulipua hii ndege. Sasa hizi drone huwa ni ngumu sana kuonekana kwenye rada. Hata utumie rada zile zenye frequency ndogo bado huwezi kuiona kirahisi. Na kuna video ambayo inasambaa mtandaoni ambayo inaonyesha hii ndege ya A50 inarekodiwa kwenye kila engo na kitu kama ni drone, alafu baadaye kombora la ulinzi wa anga linafyatuliwa karibu na kamera iliyokuwa inarekodi ndege. Labda ilikuwa ni jaribio la Urusi kutungua hii drone, ambao hili jaribio lao lilishindikana. Kitu ambacho tunajua ni kwamba Ukraine hawajapewa hizi drone, lakini kuna uvumi ambao unasambaa kwa hizi drone zimeonekana zikipaa Crimea. Na ni sio tu Marekani ndio wana hizi drone, hata nchi za Ulaya wana hizi drone. Na hawa sasa hivi karibuni wameonyesha nia kubwa sana kuhakikisha kwa Ukraine wanashinda hii vita. Kwa hiyo inawezekana hizi drone zinatumika bila taarifa yoyote kwa Ukraine wamepewa au ni NATO wenyewe wanazitumia kwenye anga la Ukraine. Swali ni je, NATO wameamua kuingilia hii vita direct? Na nini kitakuwa ni jibu la Urusi? Hatujui. Ya mambo mengi yanatokea, lakini mimi naamini baada ya hii vita kuisha, nadhani tutapata majibu yote kwa ni silaha gani ambayo imetumika kuharibu hizi ndege za Urusi. Ya usiache kusubscribe mtu wangu, utapitwa na mengi sana hapa Maxtech.